Nimeona clip moja ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwaambia wachambuzi ambao walialikwa kwenye iftari ya Young Africans kwamba wapewe kuku wengi ili wakichambua waikumbuke Young Africans. Kwa mtazamo wangu, zile ni dharau za wazi ambazo amezifanya kwa wachambuzi wa mpira. Yaani wachambuzi unajua ndio ambao wameifanya Yanga kuwa bora eh? Yaani sisi wachambuzi ndio ambao tumeifanya Yanga kuwa timu tishio barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Na wachambuzi tumeifanya Yanga kuwa tishio barani Afrika kwa sababu ndio ambao mara nyingi tunazungumza madhaifu yao na ubora wao. Na yale madhaifu yao ambao tunayazungumza au tunayaweka wazi kuanzia kwenye maandishi yetu kwenye peji zetu za Instagram, lakini pia kwenye vipindi mbalimbali vya michezo, inasaidia Yanga, uongozi wa Yanga kujua madhaifu ya wachezaji wao na madhaifu ya makocha ambao wako nao, kitu ambacho kinapelekea baadaye kufanya mabadiliko ambayo yanakuja kuwasaidia kwa kiasi kikubwa, kuanzia kusajili wachezaji wengine wazuri zaidi tofauti na wale ambao tunawasema siku zote. Kwa hiyo kusema kwamba wachambuzi wapewe kuku wengi ili wawakumbuke kwenye uchambuzi kwa wakiwa wanafanya uchambuzi ni kuwakosea heshima wachambuzi. Yaani ni kuona wachambuzi kama watu ambao hawajiwezi, ni kuona wachambuzi kama watu ambao ni watu wa kusaidiwa. Yaani sisi wachambuzi tunafanya kazi yetu kwa ubora wa hali ya juu, na sisi ndio ambao tunazisaidia hizo timu kuliko namna ambavyo timu zinatusaidia. Imagine tunatoa madhaifu ya Yanga ya na timu zote ambazo zinacheza ligi kuu, lakini hizo timu hazitulipi, ila sisi tunakaa tunatumia muda, tunaenda tunasoma, tunakuja, tunawaeleza, tunawaambia matatizo yao, tunawaambia ubora wao, wananufaika bila kutulipa chochote. Lakini mwisho wa siku wao wanakuja kutoa kauli za dharau ambazo sio nzuri by the way. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikifanya Engineer Hersi pale kuambia wachambuzi wapewe kuku wengi ili wasije wawakumbuke kwenye uchambuzi ni kitu ambacho kwangu mimi hakijanifurahisha, kwa sababu inaonesha dharau kwa wachambuzi wa mpira ambao wanafanya kazi kubwa kuusemea mpira wa Tanzania. Of course naheshimu pia, inawezekana hakuwa amewaza kwenye engo hiyo, lakini tafsiri za watu haziwezi kufanana by the way. Lakini kwangu mimi Engineer Hersi amewakosea wachambuzi na natamani kuona anaandika chapisho la kuomba radhi wachambuzi, kwa sababu wachambuzi ndio ambao wanalikuza soka letu. Sisi ndio ambao tunapambana kuhakikisha kwamba mpira wetu unapiga hatua kwa kiasi kikubwa. Leo hii tunavyoizungumza Simba na Yanga, unaona inawasaidia kwenye mitandao ya kijamii, wanajibrand wana nini, lakini mwanzoni Yanga na Simba zilikuwa hazijibrand kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baada ya sisi kuwa tunawasema sana, unaona wanabadilika, wanajibrand, wanatengeneza timu ambazo ni nzuri na zinakuwa na uwezo wa kushindana. Tumewasema sana Yanga hapa katikati kwamba wanazidiwa na Simba kwenye mashindano ya kimataifa, na unaona namna ambavyo Simba na Yanga nao wamepambana kwa sababu tunawasema sana. Kwa hiyo tunavyowasema inawauma, ikiwauma inawasaidia, kwa sababu pia tunawaambia madhaifu yao nao wanafanyia kazi, mwisho wa siku wanakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi sijafurahishwa na kile kitu ambacho kimetokea, lakini pia unajua sometimes unavotoa iftari kwa watu, yani kuna vitu pia inabidi uwaze namna ya kuvizungumza. Yani sio kitu kizuri kumsema mtu wakati unamlisha. Yani it is better ukamwacha ale amalize, na kama ni kumsema ikabakia moyoni mwako tu, lakini useme hadharani. Kwa hiyo sisemi kwamba labda alikuwa anamaanisha moja kwa moja, lakini kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza pale inaleta dharau, inaleta picha mbaya, ni dharau of course. Kwangu naona hakupaswa kuzungumza kauli kama ile mbele ya kamera na mbele pia ya watu ambao walikuwepo, kwa sababu wale watu amewaalika yeye, yani hawajajiendea tu pale, kwa maana ya wachambuzi ambao walikuwepo pale, wale aliwaalika yeye kwa mapenzi yake. Sasa kama aliwaalika yeye kwa mapenzi yake, kwa nini azungumze kauli kama ile? Sio kitu kizuri kabisa. Anapaswa kuomba radhi, aidha kwa kuwatumia, kwa kuandika ujumbe Instagram, kwa sababu ile clip pia ile clip iko kwenye mitandao ya kijamii, au kumtumia ujumbe mmoja mmoja kwamba bwana, tunaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu mwisho wa siku inaharibu ile reputation ya watu mbele za watu. Yaani leo kwa mchambuzi ambaye anaonekana kwenye ile video, hata akikutana na watu ile heshima yake inapungua. Sasa kwa nini ushushe heshima ya mtu kwenye kitu kwa sababu na ulimwalika mwenyewe? Hajajileta, ulimwalika. Sasa kama ulimwalika hakuna sababu ya kumsema, kwa ila unabidi umpongeze kwa kutii wito wako, manake mpaka mtu anafika kwako manake amekuheshimu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Engineer Hersi alikosea, alipaswa kuomba watu radhi kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa, lakini pia yeye kama rais wa club anapaswa kuwa karibu na wachambuzi kwa sababu sisi ndio ambao tunamsaidia kujua changamoto za timu yake.